The number one online television in TZ inaitwa Global TV Online, ndio ambao unaicheki right now, alafu unaangalia show ya kijanja kabisa, Stories za Town with your girl Isri Mohamed. Miongoni mwa wasia aliyotuacha nao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kuwa tupige vita udini na ukabila Tanzania. Na kwa kuheshimu tu wasia huo hapo, msanii anayewakilisha HIP HOP TZ namzungumzia Roma Mkatoliki, licha ya kuwa ni muumini mzuri kabisa wa dini ya Kikristo, lakini ameonekana kuheshimu sana mwezi huu maalum kwa ajili ya waumini wa dini ya Kiislamu. Na jana Juni 16, 2017 amefuturisha watoto yatima katika kituo cha Nira kilichopo mitaa ya kwa Mzungu Mbagala jijini Dar es Salaam.
Eti mama mwenye
Fungua. Moja
Funguo.
hii ni huku ni nani, public toilet.
Ah, room zao. Ah.
Toilet tu.
Na hiki chumba
Hii issue ni kushinda. Yaani kwa mimi kama nikiona chumba kama hii nikiona kama hiki nahisi kama double decker hizi zinatakiwa ziwepo tena hapa.
Ufadhili. Ufadhili. At least sisi tungependa kama ingewezekana inaongezeka moja.
Kama eneo lipo yani. Inaongezeka hata moja.
At least wawe sita.
Wawe sita per room.
Hali ya hewa nayo ya.
Kama hostel zile.
pale nilikwambia jana ule ndio.
Kwa hiyo utakuta wengine wana kama wakupita. Kwa hiyo unakuwa hawana mahali pa kuweka, wameshakaba polisi muda. Polisi sio mahali salama sana.
Sio mahali salama sana.
Kwa hiyo wanatuletea hapa, tunakaa nao wakifanya process za kuwasafirisha kuwarudisha makwao.
Alafu sehemu kingine ni kwamba sasa hivi bwana kuna wimbi kubwa la kutupa watoto. Hiyo ndio changamoto sana tunaipata.
Wadogo. Vidogo vingi.
Vidogo sana.
Aliyetupwa lazima atakuwa tu mdogo mno.
Unaona eh? Yaani anawaacha tu, yani hajui kuongea hata yani kuna kingine
Kama hicho kidogo tutaonyesha kidogo hapo.
Cha kike kile kimevaa nguo nyeupe.
hata yule wa kike yule mbali yuko wa kiume anaitwa Ikram. Huyo hata watu walimshinda, hata polisi nao walikimbizana naye kwa sababu ukimuuliza atakutajia hilo jina la Ikram kulipata ni shughuli. Ikram si ni mbonde, mdengeleko hivi yani.
Ndio nataka nikuulize swala kizushi. Kama hiyo Ikram unakuwa mmempa nyinyi.
Ah, no, no, no. Kuna mara mbili.
Kuna wengine tunawapa.
Kuna watoto wakija na jina, unamwacha na jina lake na nani.
Wewe huwezi kuwalinda.
Asiyekuwa na jina anayekuja na namba. Wewe unampa. Kwa mfano ukienda pale nitakuonyesha Peter na John. Peter na John hao ni wa kwangu.
Wakwako washikaji.
Mmoja ni mume wangu, mume wangu anaitwa John.
Mmoja mume.
Ah, ndio ulikuwa unasema jamani John yuko wapi?
Umeona?
Ah, da very interesting.
Kuna mwingine pale anaitwa Rose.
Jina lake.
Rose ni mimi mwenyewe. Umeona eh? Na Ubini pia wa kwangu. Kwa sababu amekuja na bila majina ndio.
Bila majina. Tunashukuru. Au mnamo siku ya jana tulipata mwaliko mimi na familia yangu kuja kufuturu pamoja na watoto wa kituo cha watoto yatima kinaitwa Nira maeneo ya Mbagala, almaarufu kama kwa Mzungu wanapaita. Kwa hiyo tukauitikia jambo la heri hususani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikaja na familia yangu, mke wangu pamoja na wanafamilia, ndugu jamaa, marafiki wa karibu. Tunashukuru Mungu tumefuturu na watoto salama, lakini pia kumbe ni kituo kikubwa au tumepokelewa na mlezi wao ambao ni dada Messi pamoja na Sister Edi. Tembeza, tumeona mazingira ya hapa, wanaelewa mziki wangu, wanajua ni mziki unaongelea mambo ya jamii, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo nimekutana na watoto wanajaribu kuchana chana mistari yangu. Nimefurahi, nimetembezwa mazingira ya kituo, nimeona, ameniambia changamoto ambazo zipo. Bahati nzuri na kitu kizuri, kuna elimu pia inatolewa hapa hapa. Nimeona kuna darasa, means kuna wanafunzi wanasoma wa kituo hiki na hata kituo cha nje. Kituo kinapenda, amesema kituo kinapenda kupokea watoto wengi na manispaa inawaletea watoto wengi. Siku si kila siku, lakini sasa vitendea kazi na yani miundombinu ya kituo hairuhusu kupokea watu wengi. Mfano kama vitanda, wana vitanda vichache. Eneo ni kubwa kiasi, alhamdulillah, lakini vitanda ni vichache. Wana darasa hapo wanafundisha wanafunzi, kuna upungufu wa vitabu, kwa kuna uhitaji wa vitabu na vitu kama hivyo. So kwa haraka haraka nikaona ni kwa umbo la nje na watu wa nje wengi, si wengi sana ambao wanajuaga kwamba ndani ya kituo wanaweza akafanya lolote jambo na wakawa wamesaidia. Mathalan unaweza ukafanya hata msaada wa kuwanunulia vitanda vitano, vitanda vinne, vitatu, si kitu kibaya. Kumbe wana darasa unaweza ukaja hata kuwasaidia kuwanunulia vitabu kutokana na kile ambacho wanaingiza. Kwa hiyo zimenigusa hizo changamoto na nimeongea na walezi na kuahidi nitafanya kitu. Nitafanya kitu kwa ajili ya hizo changamoto. Siwezi kuzitatua zote, lakini at least.
Kushukuru sana.
Asante, na nashukuru.
Mimi naitwa Edith Rose Moyo, ndio mlezi na ni mwanzilishi wa hiki kituo cha Nira ambacho kiko mtaa wa Nzasa A, kata ya Kilungule, Mbagala, Dar es Salaam.
Kituo kimeanza tangu 2005 na mpaka sasa hivi tuna miaka 12. Kituo kina idadi ya jumla ya watoto 40. 20 wanaishi ndani ya makao na 20 nje ya makao, yaani kwa walezi. Kwa hiyo tuna watoto wadogo mpaka level ya chuo. Yeah.
Okay, ujio wa Roma leo umeupokeaje?
Kwa kweli ujio wa Roma leo nimefarijika sana mimi mwenyewe na watoto kwa ujumla. Kwanza sikutegemea kama anaweza kaja. Na naweza nikasema kwamba ni msanii ambaye ameweza kulenga kuja kutafuta ndani ndani, maana tulikuwa tunategemea kwa mfano kama yeye angeenda kwenye vile vituo vyenye majina, unaona vinavyofahamika na viko karibu, yani vitu kama hivyo. Lakini wenyewe mmeona jinsi gani kutoka huko mpaka kuja kwetu, kwa kweli muonyesha kweli moyo wake ni wa kuigwa.
Nimesikia kuna mwanafunzi hapa ambaye amefaulu kidato cha nne lakini kutokana na uwezo kuwa mdogo hajafanikiwa kuendelea na shule.
Ndio amefaulu mwaka huu na kwenda form 5 na amechaguliwa.
Oh, tuendelezea tu ya huyo.
Amechaguliwa, anatakiwa kwenda Bukoba kusoma, lakini sasa kwa uwezo mimi niko nao mdogo, alikuwa anasoma Benjamin. Kwa hiyo lengo langu hasa, maanake hata nikisema aende kule, uwezo tena wa kumsaidia akiwa mbali inakuwa ngumu. Ningependa watu wote ambao wanaweza kunisaidia angepata nafasi kwenye shule hizi za hapa Dar es Salaam kuliko kwenda kumpeleka mbali. Kwa kweli kwangu mimi itakuwa changamoto kubwa sana.
Okay.
Ndio.
Sasa nini wito wako kwa wasanii wengine ambao ungependa waje hapa labda na kutoa msaada kama alivyofanya Roma, lakini pia vile vile kwa wadau wengine ambao wanaweza wakahamasika na jambo hili?
Kwa kweli na wito ambao unatoa kwa wasanii wengine, kweli waige mfano wa Roma. Unajua vituo viko vingi, alafu vingi viko ndani ndani, alafu havijulikani. Wasipende sana kwenda kwenye vile vituo ambavyo vina majina tayari. Changamoto ziko nyingi kwenye vituo, unaona? Kwa hiyo kuja peke yake ni faraja hata sisi kwa walezi ambao tunalea, tukaona kweli jamii ambayo iko juu inatuthamini. Kwa hiyo ujio wake kwa kweli nimefarijika sana. Ndio.
Okay, asante.